Nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia Dream Online TV. Mimi hapa ni Sports Lady Ray Kavishe, tayari nina kikosi kamili cha wachezaji 32 ambao wameitwa kunako timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars. E bana, ilikuwa ni muda na kitambo sana hatujapata kumuona mwalimu Etienne Ndayiragije akiweza kumuita Aishi Salum Manula. Sasa wale waliokuwa wakilalamika stori za hapa na pale, ambapo zilipelekea mpaka kuona baadhi ya viongozi wanasema wao waangalii sura, wanaangalia uwezo, vitu ambavyo vilikuwa sio sahihi kuvizungumzia kunako mitandao mbalimbali ya kijamii ama kunako media, lakini kiongozi yule kutokea timu ya taifa aliweza kuzungumzia hilo, lakini hiyo sio kesi. Hatimaye leo kocha mkuu wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije ameweza pia kumuita Aishi Salum Manula, lakini pia wachezaji takribani 7 kunako kikosi cha Simba wameweza kuitwa kunako kikosi hicho cha Kilimanjaro Stars. Kikosi kamili kipo namna hii. Namba 1 ni Juma Kaseja kutokea KMC. Namba 2 ni Metacha Mnata kutokea Young Africans. Namba 3 ni Aishi Salum Manula kutokea Simba Sports Club. Wengi walitamani kumuona tena kunako timu ya taifa. Lakini namba 4 ni David Kisu kutokea Gor Mahia kule Kenya. Namba 5 ni Salum Kimenya kutokea Tanzania Prison. Namba 6 ni Juma Abdul kutokea Young Africans. Namba 7 ni Nixon Kibabage kutokea Difaa El Jadadi ya kule Morocco. Namba 8 ni Gadiel Michael kutokea Simba Sports Club. Namba 9 ni Mwaita Gereza kutokea pia kule Kagera Sugar. Lakini namba 10 ni Mohamed Hussein Shabalala kutokea Simba Sports Club. Namba 11 ni Bakari Mwamnyeto kutokea Coastal Union. Namba 12 ni Calvin Yondani kutokea Young Africans. Namba 13 ni Abdul Majidi Mangalo kutokea Biashara United. Namba 14 ni Baraka Majogoro kutokea Police Tanzania. Namba 15 ni Jonas Gerard Mkude kutokea Simba Sports Club. Namba 16 ni Fredi Tangalu kutokea Lipuli Football Club. Namba 17 ni Zawadi Mauya kutokea Kagera Sugar. Namba 18 ni Idi Suleimani Nado kutokea Azam Football Club. Namba 19 ni Calvin John kutokea Football House. Namba 20 ni Mzamiru Yasini kutokea Simba Sports Club. Namba 21 ni Hassan Dilunga HD kutokea Simba Sports Club. Namba 22 ni Ditram Nchimbi kutokea Police Tanzania. Namba 23 ni Mkandala Clefans kutokea Tanzania Prison. Namba 24 ni Paul Nanga kutokea Lipuli Football Club. Namba 25 ni Jafar Kibaya kutokea Mtibwa Sugar. Namba 26 ni Salum Abubakar kutokea Azam FC Sure Boy. Namba 27 ni Eliudi Ambokile kutokea TPD Mazembe ya kule DR Congo. Lakini namba 28 ni Miraji Athumani Sheva kutokea Simba Sports Club. Namba 29 ni Yusuf Mhilu kutokea Kagera Sugar. Namba 30 ni Eliuta Mpepo kutokea Buildcon ya kule Zambia. Namba 31 ni Shaban Chilunda kutokea Azam Football Club. Namba 32 na anayetufungia kikosi cha wachezaji 32 walioitwa ni Kikoti Lucas kutokea Namungo Football Club. Hicho ndicho kikosi ambacho wanaenda kucheza CECAFA, na CECAFA hiyo wanaenda kuipigia kule Uganda, ambapo michuano hiyo inaanza kutimua vumbi wiki ijayo Disemba 7. Kikosi hicho hapa kitaondoka kwa ajili ya kwenda kwenye michuano hiyo, na kitu kama hicho basi kimeweza pia kusimamisha ligi kuu Tanzania bara, ambapo leo hii pia kuna baadhi ya timu zinashuka dimbani. Pia timu ya Young Africans ipo jijini Mwanza wakivaa Coastal Union ambayo imeweza kupigwa magoli 5-0 mara ya mwisho na Azam Football Club. Kwa hiyo Alliance leo ana kibarua kizito mbele ya Young Africans. Pia Yanga wenyewe wana kumbukumbu ya ushindi wa mabao 3-2 mbele ya JKT Tanzania. Kwa hivyo bara baada ya hapo ligi inasimama na itaendelea tena Januari, ambapo pia Yanga wenyewe basi Januari hiyo wataenda tena kukutana na Simba Sports Club, ambapo leo ndo mechi yao ya mwisho. Wataendelea tena Januari 4 uwanja wa Taifa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni mchezo kama fainali vile, ni mchezo wa kufa na kuvuja damu. Ni watani wa jadi hawa watakutana tena siku hiyo ya tarehe 4 Januari 2020, ambapo itakuwa tena ni mchezo wa watani wa jadi mara ya mwisho ikiwa na kumbukumbu ama wakiwa na kumbukumbu ya Yanga kupoteza mbele ya Simba msimu uliopita, ambapo waliweza kufungwa bao 1-0, bao lililowekwa kambani na Meddie Kagere dakika ya 72. Hiyo ni kitu ambayo haitasahaulika. Kwa hivyo watashuka kwa Mkapa wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mbele ya watani wao wa jadi Simba Sports Club mara ya mwisho kwa kuchapwa bao 1-0. Na ndio hivyo basi, tutapata kuona, lakini pia tutapata kujua kati ya Simba na Yanga atakuwa ni nani mbabe siku hiyo ya tarehe 4. Kwa hivyo basi ligi imesimama kupisha michuano hii ya CECAFA itakayotimua vumbi kuanzia Disemba 7, lakini pia kombe la FA pia litaanza kutimua vumbi. Kwa hivyo breki tayari ipo kupisha michuano hiyo ya FA, lakini pia CECAFA. Ligi itaendelea tena Januari na mchezo huo wapata shika nguo kuchanika utapigwa Januari 4 pale kwa Mkapa, viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo mimi nikwambie tuendelea kukaa karibu na Dream Online TV. Kwa wale ambao mlikuwa mkitamani Aishi Manula kuweza kuitwa kunako kikosi cha taifa cha Tanzania, ndo ameshaitwa hivyo. Hii hapa ni Tanzania bara na haitwi tena Taifa Stars. Hii hapa inaitwa Kilimanjaro Stars kwa kuwa ni Tanzania bara. Lakini ndo hivyo, amepata kuitwa pia Aishi Manula, makipa watatu, mmoja kutokea KMC, mwingine kutokea Young Africans, lakini mwingine kutokea Simba Sports Club. Kutokea KMC ameitwa Juma Kaseja, kutokea Young Africans ameitwa Metacha Mnata, na kutokea Simba Sports Club ameitwa Aishi Manula. Wachezaji saba ambao kutokea Simba basi ameweza kuitwa Aishi Manula ambaye ni goalkeeper, lakini pia ameweza kuitwa Gadal Michael, ambapo mwingine ambaye ameweza kuitwa ni Shabalala Mohamed Hussein, na mwingine pia aliyeweza kuitwa ni Jonas Gerard Mkude. Alkadhalika pia ameweza kuitwa Mzamiru Yasini, vile vile ameweza kuitwa HD Hassan Dilunga, lakini pia anayetukamilishia idadi ya wachezaji saba kutokea Simba Sports Club ni Shevchenko Miraji Athumani, naye ameweza kuitwa kunako kikosi hicho cha Kilimanjaro Stars kinachokamilisha wachezaji 32, huku saba kutokea Simba Sports Club akiwemo Aishi Manula ambaye hajaweza kuitwa siku nyingi kunako kikosi cha taifa. Etienne Ndayiragije amemwamini tena na amerejea tena. Kwa hiyo tutapata kuona kwamba ni nini ataenda kukifanya huko. Hii pia ikiwa ni mara baada ya kucheza vizuri kwenye mwezi huu hapa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa kama kipa nambari 1 wa Simba Sports Club. Nadhani ndicho ambacho kimeweza kumwaminisha mwalimu Etienne Ndayiragije, lakini pia majeraha ambayo aliyapata pia kunako timu ya taifa siku kadhaa ama miezi kadhaa iliyopita, tayari yuko fit kiti na ameweza tena kurejea kunako kikosi cha taifa cha Tanzania. Mimi niko tuendelea kuwa karibu na Dream Online TV kwa kujua michuano hii ya CECAFA itakavyotimua vumbi, lakini pia utataka kujua ni nini hatma ya Patrick Aussems, lakini pia habari zingine kadha wa kadha kutokea ndani ya viwanja vya Tanzania, lakini pia nje ya viwanja vya Tanzania. Mara baada ya leo Yanga kucheza, nitakusogezea msimamo wa ligi, lakini pia ratiba kunako mwezi ujao ama Januari. Nilikuletea mchango mzima, naitwa Sports Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Niachie maoni yako kuhusiana na kikosi, kuhusiana na Aishi Salum Manula, lakini pia chochote ambacho umepata kukisikia unaweza kuchangia kwenye comment section hapo chini. Cha muhimu tu usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine nikwambie tu bye bye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, Michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.